Ni muhimu sana kuwekeza katika masuala ya kidigitali na ndio huku ambako tumeshuhudia uwekezaji mkubwa kwa sasa ukifanyika, ikiwa idadi kubwa pia ya watu wakielekeza nguvu zaidi huko, maarifa na kazi mbalimbali zinafanya mageuzi ya kuingia pia katika mifumo mbalimbali ya kidigitali. Leo ni siku mahususi kabisa kwa ajili ya kutambua mchango wa watu mbalimbali, hususan wale ambao wanatoa mchango wao katika masuala haya ya kidigitali. Siku ya kimataifa ya wataalam wa kuasili dijiti ni miongoni ama ni yale ambayo tutajadili hapa kwa kina na kuzungumzia ni muhimu kiasi gani kufanya mageuzi hayo huko tukiwa pia waangalifu kwa wakati huo huo, kwa sababu mambo haya ya kidigitali yanakuja pia na fursa mbalimbali, lakini zipo pia changamoto ambazo hazikwepeki. Tuko hapa na Kennedy Mmari ambaye ni mtaalam wa masuala ya TEHAMA. Karibu sana Kennedy.
Asante.
Lakini tutaungana pia kwa njia ya mtandao na Krantz Mwantepele ambaye naye ni mtaalam wa masuala ya TEHAMA pale ambapo atakuwa tayari. Lakini kwa sasa tuanzie hapa studio tukizungumza kuhusiana na masuala ya kuasili dijiti. Kennedy, ni nini ambacho tunamaanisha?
Hapa tunachomaanisha ni ile hali ya watu binafsi na taasisi, na muhimu zaidi kwa taasisi, kuwekeza katika mageuzi ya mifumo ya kidigitali katika shughuli zao za kila siku. Kwa kuasili maana yake ni kuadopt, kuanza kutumia teknolojia za kidigitali katika kuendesha shughuli zao za kiuchumi na za kila siku hasa katika ngazi ya kitaasisi. Lakini sasa tukija katika wataalamu kuadapt, ni wataalamu katika nyanja mbalimbali kuanzia katika ngazi ya mtu mmoja mmoja, lakini pia wataalamu hao kusaidia katika kuleta hayo mageuzi katika ngazi ya taasisi.
Sio miaka mingi sana tumeshuhudia mageuzi haya yakianza kufanyika, na taasisi zipo na kampuni zipo ambazo nyingine ziliasili njia hii na zipo nyingine ambazo hazikuasili, na tumeshuhudia anguko la wengine ambao hawakuweza kufanya hivyo. Unadhani mageuzi haya kwa nini yamekuwa ni muhimu sana katika kuyafuata?
Mageuzi ya kidigitali yamekuwa na umuhimu mkubwa kwa sababu kimsingi ni mageuzi ambayo yanatokea kwa kasi sana. Ni tofauti na aina nyingine za kuasili katika sekta mbalimbali. Mageuzi ya kidigitali yanaakisi kuongeza ufanisi, yanaakisi katika kuongeza utendaji na uzalishaji wa kitaasisi. Yanarahisisha mawasiliano, yanarahisisha utoaji huduma, lakini vile vile yanarahisisha na kuwezesha uzalishaji wa bidhaa au huduma kwenda kwa kasi na kwa kisasa zaidi. Kwa hiyo kwa watu ambao wamekuwa hawawezi au kwa taasisi ambazo zimekuwa haziwezi kuasili na kuendana na kasi ambayo inatokea katika mageuzi ya kidigitali, zimekuwa zikipata shida kwa sababu zinakuwa hazipo tunasema kwenye ile curve au kwenye ile njia ambayo taasisi nyingine zinafanya yale mageuzi, na hivyo ni lazima ziachwe nyuma kwa namna moja au nyingine.
Sawa sawa. Hebu tuiweke kwenye muktadha sasa, kwa hapa kwetu Tanzania, uwezo wa kuwa na wataalam au professionals wa masuala ya kidijiti, lakini pia uwezo wetu wa kuwa na mifumo ambayo inaweza kutengeneza wataalamu wengi zaidi ambao watatusaidia kwenye kuwasili haya masuala ya kidijitali.
Tunaweza kusema uwezo upo kwa kiasi kikubwa kwa sababu taasisi zetu za elimu zinazalisha wataalamu wengi kwenye sekta ya kidigitali au teknolojia za kidigitali. Na mjadala unaweza ukawa kwamba hawa wataalamu tunawazalisha wanakidhi mahitaji ya kimataifa. Lakini kwa mahitaji ya kitaifa tunaweza tukasema wanakidhi kwa sababu wapo wengi, wengine wapo mtaani hata hawajapata nafasi za kuweza kutumia ujuzi wao. Kwa cha kwanza tunaweza tukasema kwamba tunazalisha wataalamu wa kutosha katika vyuo vyetu. Swala sasa linakuja kwamba tunawatumia kiasi gani wataalamu katika kufanya hayo mageuzi katika sekta zote ambazo tunaweza tukazifikiria. Hilo ni swala jingine ambalo tunaweza likawa ni mjadala wa tofauti. Lakini kwa muhtasari tu ni kwamba kuna kazi kubwa ambayo imekwisha kufanyika katika kipindi cha miaka 10 iliyopita, na huwa ninaweka msisitizo wa kwamba ukiangalia katika sekta ya umma, serikalini na utoaji huduma, kuna mageuzi makubwa yamefanyika. Maana yake kwamba serikali imechukua wataalamu wengi tu ikawaweka kwenye sekta mbalimbali, kwenye masuala ya kikodi, kwenye masuala ya mifumo ya kutoa Maombi mbalimbali na kadhalika na kuleta matokeo mazuri. Katika sekta binafsi tunaona pia makampuni yameongeza ufanisi na utendaji kwa kutumia teknolojia za kidigiti. Kwa siku hizi kuna mifumo mbalimbali inayokuwezesha kuwasiliana, ina mifumo mbalimbali inayokuwezesha kupata huduma katika kuanzia kwenye sekta binafsi kama mitandao ya simu, kuanzia kwenye sekta za maendeleo kama hizi asasi zilizokuwa za kiserikali na kadhalika. Kwa hiyo kwa muhtasari ni kwamba kuna mageuzi makubwa yamefanyika na kuna wataalamu wengi wametumika. Lakini tunawatumia kiasi gani na kwa masuala makubwa kiasi gani, huo ni mjadala mpya na mwingine.
Tunayo jamii ambayo sasa inatarajia na inategemea kujengewa uwezo zaidi kutoka kwa hawa wataalam. Mathalan wajasiriamali ambao wanabuni na kutengeneza vitu mbalimbali. Kwa mfano, wangehitaji kujengewa uwezo wa masoko zaidi kupitia majukwaa ya kidijiti, digital platforms. Mtu ambaye labda yuko kule kijijini anazalisha, anahitaji kuconnect na dunia ili aweze kujua fursa zilizopo, aweze kupata masoko zaidi na vitu vingine vinavyofanana na hivyo. Watu kama hawa wanawezaje kunufaika na wataalamu kama nyie na kupata huo uwezo wa kuendana na kasi iliyopo?
Ni swali zuri. Kuna mambo kadhaa yanafanyika. Kwanza tunapaswa kukiri juhudi ambazo zinafanyika na asasi zisizokuwa za kiserikali. Tunaziita NGOs kwa lugha ya haraka. Kuna juhudi kubwa za kuwasaidia wanasema kupunguza ombwe lililopo kati ya watu walioko mijini na watu walioko vijijini, kwa maana ya kupata hizi teknolojia na kutumia hizi fursa ambazo zinapatikana katika mageuzi ya kidigitali au tunapokwenda kwenye uchumi wa kidigitali. Kwa cha kwanza, kuna mafunzo mengi yanaendelea na nimekuwa mshiriki na kwa bahati nzuri tangu mwaka 2020 hivi nimefundisha zaidi ya Watanzania 4,000 wakiwa sehemu mbalimbali za Tanzania. Na nimeona mabadiliko yanatokea katika shughuli zao za kila siku, hasa kwenye masuala ya kibiashara. Lakini vile vile tunapaswa kukiri kuona jinsi ambavyo serikali imewekeza. Kuna mfuko nafikiri unaitwa mfuko wa mawasiliano USCAF kwa Kiingereza, ambao serikali kwa kushirikiana na wahisani wa ndani na nje imewekeza mabilioni ya fedha kuhakikisha kwamba mitandao inakwenda vijijini na kufikia watu wote ifikapo nafikiri miaka miwili mitatu ijayo. Hili ni lengo kubwa sana na tunasema ni kwa Kiingereza ni audacious plan, ni mpango ambao ni wenye uthubutu mkubwa kwa kusema kwamba tunataka kuwaunganisha Watanzania wote katika internet na mtandao ili baadaye waweze kunufaika na uchumi wa kidigitali. Kwa kwanza kuna juhudi zinaendelea na tunapaswa kuzitambua.
Katika hiyo unayosema ni audacity, huo ujasiri unaozungumza, unadhani serikali inaweza kufanya kitu kingine cha zaidi katika kuwatumia wataalam kama nyie na kuwekeza zaidi ya hapo ili hawa wataalam watumike sasa kutoa mafunzo na kuwawezesha wananchi wa Tanzania kuweza kunufaika na fursa ambazo zipo kwenye digital?
Nafikiri kuna kazi kubwa inayoweza kuendelea kufanyika. Lakini kwa bahati mbaya inabidi tukiri kwamba sio kila Mtanzania ataweza kuwa mnufaikaji wa mageuzi haya. Kwa hiyo moja kati ya sehemu ambayo mimi naweza nikasema serikali inaweza ikaangalia ni kuandaa kizazi kijacho cha watu ambao wanaweza kunufaika na uchumi wa kidigitali. Na hii inamaanisha kwamba tukiangalia Ulaya na nchi zilizoendelea hata hapa barani Afrika wamewekeza sana katika mafunzo ya tehama kuanzia katika ngazi za chini za shule. Huo ndio uwekezaji ambao ninauona utakuwa na manufaa makubwa zaidi kwa taifa, kuandaa kizazi kijacho kuweza kuwa na uwezo wa kuziona hizi fursa katika uchumi wa kidigitali. Kwa sasa hivi hali ilivyo ni ngumu kwa sababu kuna vijana wengi wanafika vyuoni ndio wanaona kompyuta kwa mara ya kwanza au wanaanza kutumia au wanafika vyuoni wanahitimu elimu ya chuo hawezi hata kutuma barua pepe. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo ipo tena katika ngazi ya juu kabisa ya taifa letu. Kwa kuna jambo linapaswa kufanyika na nafikiri serikali ina huo wajibu kwa sababu ni mdau mkubwa katika sekta ya elimu. Na hivyo inaweza kaandaa kizazi kijacho cha Tanzania kinachoweza kunufaika na uchumi wa kidigitali.
Na hilo jambo ni jambo gani, Kennedy?
Ni kuwekeza, ni uwekezaji. Ni uwekezaji. Uwekezaji kwamba katika kila shule angalau kuwe na darasa la tehama. Shule zetu nyingi hazina madarasa ya tehama mpaka za sekondari na ni kitu ambacho kinakosekana. Kwa unamtoa mtoto kuanzia ngazi ya chini Hiyo maana yake tunawekeza katika elimu sasa. Umemtoa mtoto katika ngazi ya chini ya elimu, anakwenda chuo kikuu, hajawahi kuona teknolojia hizi za tehama na digitali, anakuta anashangaa, kwa sababu tukisema digitali hatuzungumzii mitandao ya kijamii peke yake. Tunazungumzia uwezo wa matumizi ya teknolojia hizi za kidigitali ambazo sehemu yake ni majukwaa kama mitandao ya kijamii, barua pepe, matumizi ya kuweza kupata huduma, ya kuweza kujifunza na kadhalika na kadhalika. Kwa kuna uwekezaji mkubwa ambao bado unahitajika, hasa katika kuleta uelewa na uwezo wa watu wa kutumia fursa hizo ambazo zinapatikana katika uchumi wa kidigitali.
Sawa.
Katika wataalam wa hapa nchini ambao umewagusia, unadhani wamewezeshwa kiasi gani pia kujengea uwezo kama nchi? Mathalan tuna utegemezi mkubwa ama naweza nikasema kiasi katika majukwaa mbalimbali ama teknolojia hizi ambazo tumekuwa tukizitumia ni kutokana na mataifa mengine. Vipi kuhusiana na kuwa na za kwetu wenyewe?
Hilo ni swali la msingi sana. Nafikiri kwetu sisi bado hatujaweza kufikiria namna ya kuwekeza kwenye teknolojia kwa malengo ya muda mrefu, na hii inakwenda mbali zaidi ya teknolojia za kidigitali peke yake. Bado hatujawekeza kwenye uvumbuzi na ubunifu vya kutosha. Ndio maana kuna taasisi zinaibuka kama Tanzania Startup Association ambayo inakuja kusema kwamba angalieni jamani, hizi taasisi ndogo ndogo, kampuni ndogo ndogo za kiteknolojia na kivumbuzi, ziwekeni sera nzuri, ziwekeni mazingira mazuri ili ziweze kufanya uvumbuzi. Kwa ujumla ni kwamba bado hatujaweza kuwekeza kwa malengo ya muda mrefu, kuanza kuwa na teknolojia zetu, kuanza kuwa na majukwaa yetu, kuanza kuwa na mifumo yetu ambayo imekuwa ni hapa nchini. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo sio ya Tanzania peke yake, duniani kote kuna hiyo changamoto ambayo inatokea. Ukiangalia kwa mfano teknolojia nyingi sana za kidigitali kwa sasa zinaanzia Marekani au China na wala hata sio Ulaya, lakini Ulaya ni miongoni mwa nchi za Ulaya ni miongoni mwa mataifa yaliyoendelea sana kiteknolojia, lakini bado na wao kuna hotspot za ubunifu duniani. Sasa kuna mataifa yanajaribu na hata sisi Tanzania tunajaribu hapa Afrika. Ukiangalia Afrika kuna uvumbuzi mwingi tunaendelea kwenye nchi kama Nigeria, kama Misri, kama Kenya, kama South Africa. Na uwekezaji mkubwa unaenda kule. Ukiangalia kwenye ile ramani ya uwekezaji katika uvumbuzi wa kiteknolojia na wa kidigitali katika utoaji huduma na ufanyaji biashara, utaona kwamba zile nchi ndio zinazoongoza katika kupokea uwekezaji mkubwa zaidi. Na ni kitu ambacho tunaweza tukajifunza tunapoelekea katika kuhakikisha kwamba uwekezaji wa kisekta na kwa watu unaongezeka katika miaka ijayo.
Umezungumzia uvumbuzi na masuala haya ya ubunifu. Kuna mitazamo miwili. Unadhani ni katika umri gani mathalan mtoto anatakiwa awe sasa anatambulishwa katika masuala haya ya teknolojia? Kwa sababu kumekuwa na mtazamo kwamba mtoto unapomtambulisha mapema ndio anakuwa na uwezo mkubwa pia wa kudadavua na kufanya vitu mbalimbali vya kifumbuzi, lakini kumekuwa na mtazamo kwamba pale ambapo anafahamu mapema anakosa hata ule muda wa kufanya sasa hata hizi activities ambazo zinahitaji zaidi kuwa physical.
Na anaweza akapotoka kimaadili.
Ni kweli unajua yanapotokea mageuzi makubwa katika yanayogusa binadamu huwa yanakuja na changamoto zake, lakini tunaweza kusema kwamba hakuna wakati maalum sana tunaweza kusema huu umri ni wakati wa kuleta kuwafundisha watoto teknolojia. Kwa uzoefu ni kwamba watoto wanakuwa ndani ya teknolojia. Anakuwa akikuona mzazi, dada, kaka ukitumia teknolojia hizi za kidigitali, atakuona kwenye simu yako ya kisasa, atakuona TV ni teknolojia ya kidigitali, ataona kisimbuzi nyumbani hapo, ataona kompyuta baba unatumia au mama na kadhalika. Kwa hiyo tayari ni kiashirio cha kwamba wanaona kinachotokea. Kinachoweza kusemwa ni kwamba mwanzishe mtoto mapema iwezekanavyo, lakini wakati ukimsaidia aelewe hizi teknolojia kuna lazima kuwe na parental control kwa Kiingereza wanasema, au uwezo wa mtu mzima kumsaidia kuzitumia kwa usahihi zile teknolojia ambazo zipo. Kwa hiyo ni kitu ambacho wazazi wanapaswa kukifikiria, na nimeona wazazi wengi wanafanya, wanawanunulia watoto wao vifaa mbalimbali vya kiteknolojia kama kompyuta, tableti na simu, lakini wanawawekea mifumo ambayo moja inaweza ikaonyesha na matumizi yao, lakini pili wanafahamu kwamba hii haileti athari chanya kwa Kwa huyu mtoto. Kwa kuwe tu na hiyo wa mwongozo mzuri wa jinsi ambavyo wanaweza wakatumia. Lakini kwa mashuleni ninafikiri ni jambo ambalo halipaswi kuwa mjadala. Tunapaswa kuweza kuleta hizi teknolojia mapema na mafunzo yao mapema ili watoto wawe wavumbuzi, wawe na akili za curious minds wanasema.
Akili za udadisi.
Akili za udadisi ziweze kuwasaidia wafikirie wenyewe, wavumbue wenyewe, kwa sababu unavyokaa na teknolojia muda mrefu na unajifunza, basi utaona hata changamoto zilizoko katika mazingira yako utazitatua kwa kutumia teknolojia na kadhalika. Kwa hiyo ni fursa ya kuweza kuwaleta watoto na kizazi kijacho karibu zaidi na teknolojia hizi.
Katika hili miaka kadhaa iliyopita tulianzisha somo la TEHAMA shuleni. Sasa somo la TEHAMA linavyofundishwa, kwanza changamoto nyingi hasa kwenye shule za umma ni kwamba wakati mwingine hakuna vifaa vitendea kazi.
Nachorewa ubaoni.
Kuna picha moja niliwahi kuiona mwalimu anafundisha kompyuta kwa kuichora ubaoni pale zile parts za kompyuta. Unadhani sasa kuna namna ya kubadilisha mfumo wa kuingiza haya masomo vizuri zaidi? Somo lipo sawa TEHAMA, lakini kuna namna pia pengine tunaweza tukabadilisha namna tunavyofundisha ili ikawa ni sehemu sasa ya maarifa ambayo yanatolewa kwenye ngazi mbalimbali za elimu nchini.
Kwa hakika kabisa kuna mambo mengi ya kufanyika kuweza kuleta mabadiliko hapa tunapozungumzia. Na kitu kinacho mimi naweza nikasema nikiwa na ujasiri kabisa kwamba tumefanya uwekezaji mkubwa sana katika taifa letu, mkubwa sana katika sekta mbalimbali, na maana yake ni kwamba tuna rasilimali za kuweza kufanya mambo makubwa. Tumewekeza kwenye umeme nini kwa matrilioni ya fedha, tumewekeza kwenye tunasema njia za usafirishaji na tunawekeza kwenye masuala mengine mengi yanayochukua rasilimali nyingi. Kwa cha kwanza ni kwamba naamini rasilimali tunaweza tukazipata, hicho ni cha kwanza. Cha pili ni nia ya dhati, hasa nia ya kisiasa na ya kiserikali ya kusema kwamba tunakwenda kufanya mageuzi katika kipindi cha miaka 5, 10, 15 ijayo katika mpango wa taifa wa maendeleo. Na tukifanya hivyo uwekezaji huo unawezekana, kwamba tukaamua kila shule ya taifa letu iwe na umeme. Sisi tuna umeme wa kila aina Tanzania, tunaweza tukasema upeleke umeme ulioko kwenye grid au off grid.
Ndio.
Hatushindwi kufunga sola zinazoweza kuendesha hivi vifaa katika shule, na hatushindwi kwenda kuingia ubia na wahisani tukasema kwamba tunaweka computer lab katika kila shule kwenye taifa letu. Tuna uwezo wa kufanya hivyo. Hii itasaidia kuondoa sasa ni ushamba kwamba watoto wasishangae teknolojia, wasishangae TEHAMA ni nini, kutengeneza akili zinazoweza kufikiri. Kuna watoto tumeona video wakipelekwa kwenye kompyuta wanalia kwa sababu wanaona ni dude la ajabu na ambalo linaogofya. Sasa hii ni jambo linalosikitisha. Sisi tunaziona zile video tunacheka, lakini inasikitisha kuona kwamba hiki sio kitu ambacho mtu anafahamu kinafanya nini au kinaweza kubadilisha vipi maisha yake.
Yeah, kabisa kabisa.
Kwa hiyo uwekezaji huo mimi naamini unawezekana. Ninaamini kwamba katika mpango wa taifa tunaoandaa sasa hivi wa miaka 25 ijayo, mpango mpya utakaoanza 2025, naamini kwamba tunaweza tukaona umuhimu wa uwekezaji huo.
Sasa Kennedy, sasa hivi tuko katika dunia ambayo imekuwa sana kidijitali, na hapo umegusia kuhusiana na akili bandia, artificial intelligence, ambayo sasa pia na yenyewe pia imeleta hofu na mwanzoni pia wakati unaongea uligusia kuhusu parental control au parental guide au namna yoyote ile ya kudhibiti zile changamoto zinazotokana na haya masuala ya kidijitali. Nyie wataalam tunawatumia kutusaidia kuweza kuziona hizi fursa na kuzitumia, lakini ni namna gani pia mnaweza mkaisaidia jamii ikaweza kwa sababu tunaona sasa hivi ni kama maendeleo ya kidijitali yanaweza yakatumika vibaya na kuiharibu kabisa jamii. Mnasaidia vipi kujua sasa kwamba mipaka ya kutumia teknolojia inaishia wapi na namna gani unaweza kuitumia kwa manufaa peke yake na sio kwa uharibifu?
Ni swali zuri na udhibiti katika hii wanaita ni fourth industrial revolution. Katika hii mageuzi manne
Mageuzi ya nne ya viwanda.
ya viwanda ni mgumu kwa sababu udhibiti unakuja na mbinu za kukwepa udhibiti, na hivyo ndio binadamu tulivyo. Kwa cha kwanza tunakiri hivyo kwamba kuna ugumu wa udhibiti. Kuna ugumu kwa sababu leo ukizuia, ukichukua simu yako hiyo ukizuia mimi kufikia tovuti fulani ambayo unaamini kwamba ina madhara kwangu, mimi nita install VPN, Nita bypass ile.
Na hiyo tumeona imetokea pia, hata kuna baadhi ya sehemu zimezuiliwa, watu wametafuta mbinu nyingine,
wametafuta mbinu nyingine. Kwa hiyo hilo linawezekana. Serikali miaka iliyopita nafikiri ilisha kuzuia matumizi ya mitandao ya kijamii kwenye ofisi zake, kwenye vifaa vyake vyote. Sijui kama zuio hilo linaendelea, ni miaka mingi iliyopita kidogo. Ilikuwa inajaribu kuwafanya watu waweze kujikita zaidi kwenye kazi na kuongeza uzalishaji, lakini ukiweka tu ile inakuwa bypass, inavukwa. Kwa cha kwanza tunasema kuna changamoto ya udhibiti. Lakini nafikiri mbinu ya msingi kabisa ni kutengeneza kizazi ambacho tunasema kinawajibika. Kizazi ambacho kitajua majukumu yake katika maendeleo binafsi, lakini pia maendeleo ya taifa. Unapoweza kutengeneza fikra za hivyo, watu wengi wenye fikra za hivyo, basi udhibiti unakuwa ni rahisi, kwa sababu kutakuwa na watu wachache tu wanaovunja sheria kama sehemu nyingine ambapo kunakuwa na wachache wanaovunja sheria au kukiuka taratibu ambazo zimewekwa. Kwa hiyo cha kwanza tuhakikishe kwamba kwanza tuna uwezo wa kuwapa watu wengi access na hizi fursa na hii mifumo ya kidigitali ambayo inatokea. Tuhakikishe tu kwamba tunaweza kuwapa. Baada ya hapo tuhakikishe kwamba watu hawa tunaweza kuwaelewesha fursa zilizopo, kwa sababu zipo na watu wananufaika nazo. Kuna Watanzania leo wanakaa nyumbani kwao kuanzia asubuhi hadi jioni, wanafanya kazi za Ulaya, wanafanya kazi za Asia, wanafanya kazi za Marekani. Kwa hiyo hawa watu hauwezi ukawaambia kwamba hawawajibiki katika matumizi ya teknolojia, si ndio? Na wanatengeneza maisha mazuri na wanaweza kuendesha maisha yao ya kila siku. Hao huwezi ukawaambia kwamba wana tatizo katika utendaji kazi wao wa kutumia teknolojia hizi za kidigitali. Sasa tukitengeneza watu wengi kama hao wanauweza kukaa na kuwajibika kibinafsi, basi ni wazi kwamba tuna uwezo wa kuwa na taifa ambalo halihitaji udhibiti mkubwa katika matumizi ya teknolojia hizi.
Kabisa kabisa. Kennedy, tunakushukuru sana. Asante sana.
Nashukuru sana.
Kwa sababu ni siku yenu nyie wataalamu wa masuala ya digital, basi tunawatakia kila la heri.
Nashukuru sana.
Kwenye kuisherehekea.
Nashukuru sana, good luck.
Sasa na kwa kuongezea tu kwamba Kennedy huyu ni hivi nikisema mkurugenzi nitakuwa niko sahihi?
Ni neno jina mkurugenzi huwa linatumika
Sawa sawa kabisa, wa Serengeti Bytes ambao hutoa tuzo za wanaofanya vizuri kwenye masuala ya digital, yani Tanzania Digital Awards, ambayo hivi karibuni pia Azam Media Limited ilishinda kama chombo cha habari ambacho kinafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia baadhi ya wafanyakazi wa Azam Media wakashinda pia tuzo katika masuala ya graphics. Kwa hiyo huyu kwa kweli ameamua kujikita na kuisaidia taifa kwa namna hiyo katika masuala ya kidijitali. Tunakamilisha hivyo na muda si mrefu ni habari.